Tunaelewa watu wa Mungu. Halafu tunakumbushwa, maana hapa katikati fujo zinatokea kwenye ndoa. Lakini unapokaa chini unapata semina kama hii, unakumbushwa wajibu wako, inakupendeza, inampendeza Mungu, inakukumbusha majukumu yako wewe, jinsi ya kukaa katika ndoa, kwamba ndoa ni nini. Inawezekana kwamba ulivamia tu kwenye ndoa, lakini hujui hasa ndoa maana yake ni nini. Lakini unapopata nafasi kama hii ukakumbushwa majukumu yako katika ndoa, inapendeza. Maana kuna watu wengine wanaingia kwenye ndoa hata hujui kitu ndoa ni kitu gani. Anatoka nyumbani asubuhi hamwachii mama hela ya chakula. Alafu jioni akija anadai chakula kiko wapi? Nielewa eh? Alafu anaona kwamba ni kawaida tu. Lazima ajue kwamba haya ni makosa. Sasa makosa kama hayo unakuja kufundishwa kwenye semina kama hizi. Ni kwa ajili ya hiyo, sio kitu kingine.
Amen. Amen.
Kuna mwingine ajua hata wajibu wake huko nyumbani. Mama amekaa tu. Anajua kwamba basi ameshaolewa, biashara imekwisha. Mtoto wa kike anaolewa, akifika nyumbani hataki kuangalia ule uzuri wake, ile hali ambayo mume wake alimpendayo, anaanza kujipaka samli. Tunaelewa watu wa Mungu. Sasa unafundishwa jinsi ya kukaa na mume wako huko nyumbani. Sawa jamani? Unafundishwa jinsi ya kukaa na mke wako huko nyumbani ili ndoa iwe na amani. Jinsi ya kukaa na watoto mnafundishwa pale. Sasa sio kwamba tunafanya hiki kama starehe tu, hapana. Unapata kitu. Na ndoa za sasa hivi zina matatizo.
Sawa kabisa. Ndiyo.
Vijana wajifunze kitu.
Tunahitaji.
Kama mtu amekaa na ndoa miaka 40, jaribu kujiuliza huyu alifanya nini akaweza miaka 40 na mimi nisiweze? Kwa hiyo tunataka kupeleka hiyo message kwa vijana ambao siku mbili ndoa zimevunjika, miaka 3 ndoa changa kabisa inavunjika.
Amen.
Hatupendi kuona hivyo. Ulifunga ndoa ina maana ni mpaka mauti kuite, sio vinginevyo.
Amen. Amen.
Sasa unapopata semina kama hizi zinakufundisha kitu, zinakukumbusha kitu, zinakufundisha wajibu wako kama mwanandoa, kama mume na kama mke.
Asante.
Mungu awabariki sana.
Amen.
Karibuni mnunue kadi, nataka ziishe zote leo. Nunueni kadi. Tunazo kadi nyingi, tunahitaji watu 2000.
Au wasimame hao.
Muhudhurie pale Ubungo Plaza.
Alafu.